Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa jina naitwa Idi Bahati Kipagwile, ni mchezaji wa Azam FC, nacheza position ya wing midfield. Kiufupi mpira nimeanzia Songea katika taasisi moja ilikuwa inaitwa Kambarage Academy, ilikuwa inapatikana maeneo ya Zimani Moto pale uwanja mkubwa wa Majimaji. Mwaka 2012 rasmi safari yangu ya mpira ndio ilipokuja kuanza baada ya kuchaguliwa kwenye timu ya mkoa ya Coca-Cola mkoa wa Ruvuma, nilikuja kushiriki mashindano ngazi ya taifa hapa Dar es Salaam. Bahati nzuri baada ya mashindano kuisha nikachaguliwa kwenye timu ya vijana ile under 20 iliyoenda kuiwakilisha timu ya taifa nchini South Africa mwaka 2012. Sikuweza kusafiri na timu kutokana na idadi ya wachezaji ambao walikuwa wanahitajika kusafiri na timu na wingi wa wachezaji tuliokuwepo pale. Mimi nikarudi Songea na moja kwa moja nikajiunga na timu ya jeshi ya JKT Mlale. Nilifanikiwa kucheza msimu mmoja wa ligi daraja la kwanza, lakini sikupata mafanikio zaidi. Baada ya hapo Simba nadhani walikuwa wameniona baada ya watu wao kutuma kunifuatilia mkoani, wakawa wamenigia ofa ya kuja kujiunga na timu yao ya vijana. Namshukuru Mungu, katika msimu wa 2014 2015 rasmi nikajiunga na Simba, nikacheza mashindano ya Rolling Stone na timu ya vijana. Baada ya mashindano kuisha nikapandishwa timu kubwa, lakini sikuweza kucheza timu kubwa kutokana na changamoto ya namba. Kipindi kile bado kina Emmanuel Okwi hapo, kwa kidogo ilikuwa kazi kuwaamini vijana kwa sababu timu nayo ilikuwa haina matokeo mazuri. Lakini baada ya mwisho wa msimu timu ya nyumbani Majimaji ilikuwa imepanda ligi kuu, kwa hiyo ikaniomba niende nikaungane nayo. Hivyo basi Simba wakatoa ridhaa ya mimi kwenda kujiunga na Majimaji katika msimu ule 2015 16. Nimeitumikia Majimaji kwa misimu miwili, 2015 2016 na 2016 na 17. Binafsi naweza nikasema nimeitumikia Majimaji kwa mafanikio, kwa sababu katika hiyo misimu yote miwili tulisaidia kuinusuru timu kushuka daraja, lakini pia ndo safari yangu ya mimi kutoka Songea kuja Azam ndio ilipoanzia. Baada ya kumaliza misimu yote miwili ya mkataba na Majimaji, Mungu akasaidia kuonekana na mabosi wa Azam. Hapo ndipo nikajiunga rasmi na Azam msimu wa 2016 2018.